Tukio lilivyokuwa ilikuwa muda kama wa saa 2, tukalipata ile tukio kijijini, tukaamshwa usiku, tukaambiwa bwana, huko kuna tukio limetokea, kuna mtu kachinjwa. Kwa sababu tunamfahamu huyo mwanamke, basi tukasema huyo mwanamke wa Kimbulu amechinjiwa kwa kosa gani? Basi tuelekee huko huko. Wengine wakawa na sita wanasema tusiende, lakini sisi wengine tukasema kwa sababu tuna kosa gani, inabidi tuende tu, kwa sababu majirani zetu wenzetu hao. Tulipofika kwenye tukio, kabla ya kufika kwenye tukio tulikuta jamaa ambao wako jirani na hilo tukio. Basi tukaanza kuwahoji, bwana vipi, mbona tunasikia kumetokea tukio? Wakadai kwamba bwana huyo mwanamke alikuja kuchuma mboga kwetu na kuelekea kwake. Alivyoelekea kwake, basi sisi tuliondoka tukawa tumeenda kwenye shughuli zetu. Basi wale watu maelezo yao wanavyoeleza yalitupa hofu kwamba wanaeleza kwamba bwana huyo mtu tulivyokuwa tumepigiwa simu huko, alivyokuwa limetokea tukio, tulivyokuwa tunapigiwa simu, tunapigiwa simu kwamba njoni huku na wao Wambulu. Sasa leo tukifanywa tatizo lao mtu mwanamke, ambao wale Wambulu washamkuta yule mwanamke kashachinjwa tayari. Basi tukaelekea hapo kwenye tukio, tukachukua maelezo yao pale, tukaelekea kwenye tukio. Tulivyomkuta yule mwanamke, tumemkuta kalala chini, yule mama pale kakatwa shingo, shingo imekatwa kabisa kabisa kwenye mabega, hamna kubakisha shingo, waliondoka shingo na kichwa, na mpaka sasa hivi bado tunatafuta kichwa, hatujaonekana, na wananchi bado tuna hofu kwamba itakuwaje amani kwa siku ya leo. Tulielekea kwa mtoto, tukaenda tukamuona mtoto, tukamkuta mtoto amevimba upande wa jicho na ana damu. Basi watu wakapanga kwamba usiku huu mtoto huyo apelekwe hospitali, na bahati nzuri maaskari nao wakao usalama ameshafika pale kwenye tukio. Basi tukashirikiana nao kwa pamoja mpaka leo asubuhi.
Nasema nashukuru mpaka sasa hivi chanzo au sababu ya mauaji hayo ya kikatili hatujajua ni nini, na jeshi la polisi toka juzi, jana na leo wanaendelea na upelelezi. Tuna watuhumiwa watano ambao tunaendelea na mahojiano nao ili kuweza kujua kama kuna lolote tunaweza tukapata. Lakini kwa sasa kikubwa tunacho hangaika nacho ni kuhakikisha kwamba kichwa cha marehemu kinapatikana, kwa sababu mpaka muda huu hatujakipata. Lakini nimeshaelekeza jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na jeshi la polisi kwa pamoja na jeshi la akiba waende kwenye mapori na misitu iliyoko kule pamoja na maeneo ambayo ni mabwawa kuangalia ni wapi inawezekana labda kimetupwa kichwa hicho au kimefukiwa. Kwa hiyo hilo ndio tunaenda nalo kwa sasa.